Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Yeye wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia mambo ya chuki, wanataka kutuuzia mambo ya fitina. Mimi nimeambia hawa majamaa, mambo hiyo ya chuki na fitina na ukabila hatutaki. Kwanza watu wa Nakuru wanaishi kama ndugu moja. Watu wa jamii zote za Kenya wanaishi hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Mnataka mtu akuja atuchochee ukabila, atuletee chuki na fitina? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tafadhali jameni, nawaomba kwa heshima ya kwamba concentration yetu iwe ni kupanga ajira, kupanga kazi, kupanga maendeleo. Na kama hawa jamaa wengine wako na ajenda mbadala, wakuja waeleze wananchi wa Nakuru, wakuja waeleze wananchi wa Kenya, ama namna gani? Si wakuja watueleze? Lakini hawa watu, wacha niwaambie, hawa watu hawana ajenda bwana. Barabara hawajui, stima hawajui, mambo ya kujenga barabara hawajui, chochote hawajui. Watakuja hapa Nakuru, mimi nawaambia watakuja, na wakikuja hapa Nakuru mambo yao itakuwa tatu. Mambo ngapi? Wale majamaa wa ukabila, wale wa fitina, wale wa chuki, watakuja hapa na mambo yao itakuwa tatu. Watakuja kuwaambia one term, Kasongo must go. Hiyo tu, hakuna kitu kingine watasema. Ni watu mafala sana. Nyie mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize wewe mtu ya Nakuru, sasa ati mtu akuja akwambie one term Kasongo must go, ati hiyo ni sera? Hiyo ni sera ama ni ujinga? Si ni upumbavu? Sasa niwaulize watu wa Nakuru, wale majamaa nimewasikiza sana na nilishawaambia, niliwaambia nyinyi, hii one term Kasongo hii na hii sijui mnasema must go, hii haiwezi kuwapatia nafasi ya kwenda mbele. Wakenya ni watu wamemakinika, Wakenya ni watu wako na akili, wanataka kusikia wewe utafanya nini, mpango yako ya barabara ni gani, mpango yako ya kilimo ni gani, mpango yako na afya ni gani, mpango yako ya kubadilisha Kenya ni gani. Kasongo one term must go, hiyo haiwezi kukusaidia. Si niliwaambia? Si niliwaambia watachelewa? Sasa si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Eh? Si kulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya? Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja? Walipata hata moja? Kutoka Mbeere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malava, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasipul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027, tutawanyorosha asubuhi na mapema mapema. Nyie mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu watu wa Nakuru, wacha mimi niwaulize sasa, niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu ajenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Wale majamaa wa ukabila na chuki na fitina tuwachane na wao, ama mnasemaje?
Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa yani, ala, kumbe mnawajua, yani kumbe mnawajua wale majamaa, mnawajua wale watu wa fitina na ukabila na chuki, mnawajua. Hata mumesema ajenda na mpango na maono na sera na akili. Salala. Inaonekana mambo ya hawa jamaa imeumana. Ati sasa nimesema na tayari nimeleta contractor pale. Huyu gavana wenu Susan Kihika alikuja akanitafuta, akaniambia ya kwamba hiyo stadium inahitaji kufanyiwa kazi. Nyinyi mnanielewa? Sasa nimeleta contractor pale, anaendelea na kazi, nimempatia milioni 550. Stadium ya Afraha iwekwe international standard, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Nakuru wanaweza kupata mahali pa kuendesha michezo na vile vile muwe na stadium ambayo inatoshana na City Stadium. Nyinyi mnanielewa my friends? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Pia huyu mama Susan Kihika alikuja akaniambia tuko na trauma center ilijengwa pale na mzee Kibaki. Hiyo trauma center imekaa hapo miaka 13. Akaniambia nikuje nifanye kazi hapo, nimeleta contractor mwingine, in the next 4 months nitakuwa nimetumia milioni 300 kumaliza hiyo trauma center. Tutaweka equipment na watu wa Nakuru na Kenya watatumia hiyo hospitali. Nakuru tunaelewana jameni? Mimi nilisimama hapa niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Mbolea imetoka 7000 imekuja 2500. Niliwaambia tutakuwa na, tuendelee bana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi ya kujenga barabara, ya kuunganisha stima, ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, ya affordable housing, ya afya, ya stadium, ya hospitali, ndio Nakuru iende mbele. Hebu nione wana wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi.